Kuchukua na camera, so lakini simu wanasema ni afadhali. So hata kama ni kamera ndogo wamesema hapana. So hii ni ya kitambo, wanasema 19th century hivi ndio walikuwa wanajenga vitu hivyo hivyo. So vitu zinakaa hivyo. Yeah, kiasi. So mameli zile za dragon ndio zilikuwa zinakaa. Siku hizi kuna mpaka daraja ya dragon. So hivyo ndio kuko. Box. Pots za kuwekea vitu. Ui. Hivyo hivyo. This is still the Buddha story. So story ya Buddha iko hivyo. Triangle. So huyu hapa wanasema Roy Sisowath, King Sisowath. So alikufa 1927. Alikuwa anakaa hapa hivi. Huyu mwingine tena alikuwa king, ndio huyo. So saa ingine masanamu zinafanana kama Mwafrika. Iko hivyo. So story ya Buddha. Hivyo ndio Buddha anakaa. Yaani la amefurahia. Inakuanga ngumu sana kuona watu wa kanisa wanaonanga Mungu ama Yesu hawezi smile. Lakini Buddha huwa ana smile hivyo. So Maitreya alikuwa one of the Buddhists wa Tibet. Hapo kitambo alikuwa mwalimu wa Tantra. Tantra inakuanga kitu kama vitu za waganga, uganga. So ukisema uganga huko hivyo Asia ilikuanga kitu ya muhimu sana. Ilikuwa njia ya kujijua. Unaweza tumia uganga kufanya vitu. So hivyo ndio kunakaa. Hii hapa elephant ya kitambo sana. So hivyo imetengenezwa kutumia mbao. Unaona vile ni mzee. Iko mzee hivyo. Alafu elephant howdah. So howdah sijui ni ndovu inavuruta, lakini inasema imejengwa kutumia ivory ya ndovu. Ukiona hivyo. Alafu kengele hiyo hivyo. Yeah. So Story ziko mingi. Hivyo ndio ndovu na samaki kitambo, 19th century. Vitu mingi hapa hivi ni 19th century. So huku hivi kuna kanakaa kama kanyumba, naona vile ni kubwa. So inasema inatoka huko kwa Siem Reap 19th century boat cabin. So hii ni kitu ya boat. Alafu kuna makanon, mabunduki, makanon. So hivi ndio boat cabin inakaa nje, design ndio hiyo. Alafu mabunduki zingine cannon hivyo. Hizi ni ma dance zao vile walikuwa wanafanya dancing hapo kitambo. Siku hizi pengine bado wanafanya hizi aina zao. And these cabins will be pretty heavy for a boat.
On the boat.
Is it? It's very heavy.
Yes, made by the wood on the boat.
But you can still float?
And the royalty, they go in the river, then you just fly stay.
Ah. Ah. Wow. So cool.
Yeah, this is the.
Decoration, yeah. So different types of decorations. Hivyo ndio ziko. Design yao vile inakaa. So yeah. Hizo mamchoro zenye unaona karibu kila pali ziko hivyo. Ndio hiyo inapanda mpaka juu. Design zao vile zinakaa ni kama nyoka, alafu dragon. Dragon inakaa hivyo. Dragon ingine. So hizi ni madragon zote. So historia huku hivi ni kwamba Wahindi ndio walikuwa huku kwanza, na alafu Buddhism ikakuja baadaye, wakapigana wa Buddhism wakachukua. So unaona vile inakaa Garuda. Garuda anakuanga mtu wa Buddha. So hivyo.
Oh, I look at this.
Oi.
So cool.
Is a cannon?
It's similar like a gun, a big gun.
Oh, wow.
This is how big.
Yeah. I think I have to put, yeah.
Big.
Wow. This is like a big gun. Bunduki ingine hapo kubwa. Wow. How do you shoot?
You can open this one and then put the one inside.
Oh,
I guess so.
man. So open this thing.
You use for the fire.
Yeah. Fire, like fire?
I don't know.
Yeah. Man, that's pretty awesome. So they put it on the ship. Hey, man. So, hello. Yeah. Man. So much design.
This is from 11th to 13th century.
Wow.
That means
11th, 13th century.
Wow. Technology.
Technology.
Yeah. This is,
And so valuable for this country.
huh?
This is before 3 century.
Oh, wow. So this is like, yeah, 300 BC, 400 BC.
But you can see that the elegance is not so compared with that. This is much more.
Yeah. But the design is still like pretty simple before they developed the design. So I don't think I need the light.
This one similar like that.
Oi. Yeah, so kuna bunduki ingine hapa. Unaona? Mzinga. Ile is like cannon.
Cannon.
Ah. It's like with movable breech and quarter pin.
The middle period.
Middle period. That is 11th century.
Middle period.
Yeah.
Oh, and it's installed.
Head of Yaksa. So Yaksa, hiyo ndio kichwa yake. Alafu hii ni mwili ya Yaksha. Yaksha. Alafu kichwa yake tena inakaa hivyo. This is like Buddha.
Sandstone.
Ah, Mara. The defeat of Mara. Mara was like the demon, the big demon for Buddha. So,
It's in the Apple.
Angkor Wat. So unaona penye iko. Imetoka huko. Oh, so it's on top of the,
Still
yeah.
elegant.
It used to be one of the pillars or something. One of the towers. So ukienda Angkor Wat unaona vitu kama hizi. You know. So iko hivyo. Hiyo ndio inaitwa Naga. Naga inamaanisha nyoka. Nyoka, nyoka ni Naga. So kwa wa Buddhist na Wahindi wote wanapenda Naga, wanatumia Naga. So huyu anaitwa Varapala. Varapala.
Si mette la statua giù la finale, capito?
Oui.
Sì,
So huyu ni female divinity. So divinity kwa yoga anaitwa Shakti. Alafu kwa Tao inaitwa Yin, Yin Yin, Yin Yang. So Shiva, Shiva Shakti, Yin and Yang, Lokesvara. Kichwa ya Buddha na smile. Huyu ni Lakshmi, Mungu wa Wahindi, mmoja wa Mungu wao. Huyu naye anaitwa Shiva. Shiva ni tofauti. Kwa Wahindi huwa anakuanga na nyoka kwa shingo yake, lakini hapa hivi wanamweka tofauti. Na huyu naye Vishnu. Vishnu ni mungu mmoja wa Wahindi tena. So Vishnu hivyo ndio wanamchora, ako na mikono mbili. Krishna, Krishna mungu mwingine wa Wahindi pia, huku wanamchora tofauti yani. Na alafu Vishnu Garuda. Vishnu ana Garuda ni kama gari ya Vishnu. So alafu Buddha na wafuasi wake, alafu tena Buddha hapo hivyo na wafuasi.
So inakaa hivi, hiyo inatoka pia Angkor Wat. So Buddha, Buddha hivyo is Lokeshvara. Alafu yeah, Buddha anakalia Naga. How do you call the Naga that Buddha is sitting on? The snake?
Yeah.
The snake that protects Buddha, how do you call it? Long? Yeah?
But that part already missing.
Yeah. So it says he's sitting on the Naga, on the snake. But I think in Buddhism they call it different. I don't remember. So Lokeshvara upande zote mbili. Alafu kuna Naga huku hivi. Naga unaona ako juu ya Buddha. So wanasema alikuwa anamprotect. So nyoka ilikuwa ina protect Buddha. Alafu hii wametoa kichwa. Lokeshvara imetolewa kichwa. Alafu hii ni Lokeshvara na mikono mbili. So kwa Wahindi wako na Vishnu, Buddhism kwa tofauti. So Lokeshvara tena na mikono zake zimekatwa. So Vajrapani, hivyo ndio anakaa Buddha, ndio huyo. So hivyo Buddha kwa wingi ndio ako. Female divinity tena akomboka huko hivyo, mikono zimevunjwa, sijui watu wanatumia nini, yani wanavunja ndio watumie kwa nini, lakini huyu ni Vishnu pia ako na mikono mbili mbili, mbili ama nne ama nane. So Shiva, huyu ndio Shiva, yani Mungu wa Wahindi. So hii watatu inakuanga Shiva destroyer, alafu Brahma ule mtengeneza, na alafu Vishnu ule wa kushikilia, yani maintenance. So kuna maintenance, kuna destruction na kuna creation. So Buddha, Jayavarman ako hivyo. Lokeshvara, Lakshmi anakaa hivyo. Lakshmi anakuanga Mungu wa utajiri, so god of wealth. So ukitaka utajiri, oh yeah, Naga, yeah, Naga,
The seven hands.
Seven hands. Ah, so seven hands of the snake. But you know, also in Kundalini, they say the snake is the Kundalini. So it's like when the snake rises, it goes through the seven centers, you know. So it's like,
Kundalini.
yeah, Kundalini, the energy in the body.
Yes.
Yeah. So there's Naga, Buddha and Naga together. The Naga is protecting Buddha. That's what they say, you know. When you go to the temple in Angkor Wat, they say the snake is protecting Buddha so that nobody disturbs him, you know. Yeah. So maybe it means like when he raises his energies, then he's protected from attachments and distractions or something.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah. So I don't know.
Yeah. All the seven sins or whatever. The anger, think. Oh. So kuna Vishnu hapa hivi, alafu Shakti na Dvarapala, the guardian. So Dvarapala means guardian. Alafu there is Dvarapala again. He has something on top of his head. And Pandava, the Pandava, Duryodhana. Duryodhana was like Buddha's, like he was at the same time as Buddha. I think, was it Buddha's dad, Buddha's father? No? I don't remember. Duryodhana, I think. Bhima was the strong fighter. Is kuna Arjuna, Bhima. So huyu ni Vishnu. So Arjuna, Mahabharat. So Krishna, Arjuna, Bhima. So huyu ni guardian, Lionhead. So the three guardians nakwanga eagle, snake na lion. So hivyo tena guardian of the Yaksha head. So guardian tofauti. Alafu Kali, the Indian goddess, the scary goddess, the crazy goddess. That is, yeah. Sugeria, Valin, and Sugriva. Sugriva. We. Yeah. Alafu kuna vitu zingine zimevunjika vunjika. So hii inaonekana kama Shiva, Rama na Hanuman. Hanuman alikuwa msaidizi wa Rama. So Hanuman anajulikana kama monkey god. Varuna and Hamsa. So Hamsa ni gari, vehicle ya Varuna, one of the gods. Alafu kuna Ganesha, mtoto wa Shiva, na kichwa ya Yaksha. Kuna Skanda. Skanda pia kuna gari yake, peacock. Gari yake ni peacock. So mungu mwingine. Alafu Nandi. Nandi gari ya Shiva. So Shiva alikuwa anaendesha Nandi. Ilikuwa hii ni Shakti. So Nandi ilikuwa ng'ombe. So ndio ilikuwa gari ya Shiva, ilikuwa ng'ombe. Vajmukha. Vajmukha inaonekana kama pia alikuwa ng'ombe. Alafu Mahayana Buddhist post Buddhist tena ingine. Alafu Shakti, Shiva, Shivaya.
Om Namah Shivaya. So huyu ni Vishnu. Vishnu ndio huyo. Huyu inaonekana Buddha. Kuna Shakti tena. So Shakti ni female divinity. Alafu kuna masculine. Masculine inaitwa Shiva. Shiva Shakti. Shiva. So tena ndio hiyo Shakti, Ganesha. Alafu kuna Shiva. So Shivaya. Shiva na Skanda. So Shiva na Skanda ndio hao wanapendana. Alafu hii ni text inaonekana maandishi foundation stone. Yaani ukiangalia vizuri kuna kilugha imeandikwa hapo hivyo, lakini ni ngumu kusoma. So sijui inasema nini. Alafu Yaksha, Ganesha, Hamsa, Varuna ako. So Varuna ako kwa Hamsa.
And this but unfortunately only two places.
So bado mingi hapa hivi. Alafu hapo kuna Gauri. So huyo ni Gauri. Huyo ni Vishnu. Vishnu na mikono yake ine. Alafu hapo hivyo the Leper King. So huyo alikuwa king, Yama, the Leper King. Shiva ndio huyo. Alafu Vishnu hapo hivyo. Vishnu tena na mikono yake ine. So historia ya wa Hinduism na Buddhism kwa kila pahali. Durga. Durga ndio huyo. So alafu Shivlinga. Lingam. So hapa hivi kwa wanaita Snanandroni. Nanandroni. Nanadroni? Nanadroni. Nanaroni. So Shivlinga hivyo ndio inavyokaa. So huwa kuna kwanga na kitu hapa katikati yenye inaingia hapo hivyo. So inaweza ingia ama inaweza toka. So ya kutoka ndio linga, ya kuingia pengine ni tofauti. Harihara. Alafu kuna Vajmukha. Inaonekana ni horse, farasi. Vishnu, that is Shiva. Alafu Balarama. Balarama ndio huyo. Huyu naye anaitwa Vishnu. Unaona vile ni mkubwa na mikono yake ine. Alafu Rama, Ram, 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 Rama, Ram, Ram, Ram. Alafu kuna Krishna anainua Vadana. So hivyo ndio ilikuwa. Parashurama ndio hivyo anakaa. Krishna Govardhana. So hivyo Vishnu, Vishnu tena hivyo. Alafu Harihara ndio huyo. So Vishnu ndio huyo. Ganesha unamuona, elephant god. Alafu Yoni na Nadroni, so Linga. Linga ni mboro.
So hapa hivi unaona vizuri linga. So mboro inaitwanga mhalinga. Hii inaitwa mhalinga. Mhalinga. So kuna aina tofauti inaonekana. So hii inaitwa yoni ama nanadroni. Alafu hii ni linga. So shape ya maisha inaitwanga linga ama mboro. Hiyo ndio mwanzo ya maisha. Hari Hara ndio huyo. Alafu